J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Yes, mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Leo ni siku nyingine tena. Ukicheki kalenda yako, leo ni tarehe 8 Septemba 2025. Zimebaki siku chache sana kwenda kushuhudia vikosi kwa upande wa Young Africans pamoja na Simba Sports Club, na tukiona hamasa zinaendelea kuelekea kwenye matamasha yao, lakini mwezi huu ndipo ambapo Ligi Kuu Tanzania Bara itaenda kuanza na michuano ya kimataifa tutaenda kuzishuhudia Young Africans, Simba Sports Club, Singida Black Stars pamoja na Azam FC kwa timu ambazo zinawakilisha hapa nyumbani, wakianza hatua ya mwanzo kabisa preliminary stage, na tutaenda kuona vile ambavyo msimu wanaenda kuanza. Mimi naitwa Bwali, niko na mwenzangu MTILASON, tunaenda kuzungumzia kile ambacho kinachoendelea kwenye soka, si tukiwa wawili, lakini pia wewe mdau wa soka unaweza kuachia comment yako hapo kwa kile ambacho tunachoenda kukizungumzia hivi sasa. Kikubwa, jana kulikuwa na mkutano mkuu wa Young Africans, walikutana pale Superdome Masaki na vingi sana vilizungumzwa. Wanachama waliweza kusikia mipango yao mipya kwenye timu yao kuelekea msimu unaofuata wa 2025-26. Lakini kikubwa ambacho kimeacha mjadala na maswali mengi katika mitandao ya kijamii, Young Africans kutajwa thamani yao ni shilingi bilioni 100, na hii imekuwa ni mjadala mkubwa sana katika mitandao ya kijamii. Hapa niko na mwenzangu MTILASON, tunaenda kuzungumzia hilo, lakini pia wewe ni mwingine ambaye pia unaweza kuchangia kwenye hilo, na pia kupitia ukurasa wetu wa Instagram, kupitia clip zetu unaweza ukachangia kwenye hilo. MTILASON, mambo vipi?
Safi kaka, kwema?
Shwari bwana.
Kaka, shwari kabisa.
Nadhani jana ulifuatilia vizuri sana mkutano mkuu wa Young Africans na umeweza kusikia vile ambavyo vilikuwa vikijadiliwa. Mojawapo jambo ambalo limeacha maswali, mjadala mkubwa sana katika mitandao ya kijamii ni kuhusu thamani ya klabu ya Young Africans. Wengi wakiwa, baadhi katika mitandao tuseme, nisitumie neno wengi, baadhi yao wakiwa wanasema kwamba Young Africans haijafika hiyo thamani ya shilingi bilioni 100. Yaani kwa wanavyoichukulia Young Africans haiwezi kufika hiyo thamani, na wakiweza kuifananisha na vilabu vingine vikubwa, kukompea na vilabu vingine vikubwa barani Afrika, mfano Mamelodi Sundowns Afrika Kusini au pia Al Ahly ya pale nchini Misri.
Ni sahihi, jambo la thamani ya timu ya Yanga limezua mjadala mkubwa sana, na mjadala huo ndio kama ulivyosema, mvutano wa pande mbili. Kuna upande unasema ni sahihi, kuna upande unasema hiyo thamani sio sahihi. Kitu ambacho mimi nakijua ni kwamba thamani ya Dar es Salaam Young Africans haijatangazwa na viongozi wa Yanga, sawa? Yaani taratibu zimefuatwa, tunasema protocol. Yanga walitangaza zabuni ya kupata kampuni ambayo inaweza kutoa thamani ya timu yao. Ukimsikiza rais wao anasema walikuwa na kampuni tatu, kampuni moja ndio ikashinda. Kwa hiyo kampuni iliyoshinda ikapewa hiyo kazi ya kwenda kufanya uthaminishaji, sawa? Baada ya kampuni hiyo kufanya uthaminishaji, wakarudi na majibu, wakawaambia sasa uongozi wa Yanga kwamba timu yenu thamani yake ni bilioni 100. Kwa hiyo mimi nadhani changamoto iliyopo si walaumu sana wanaobisha, kwa sababu kuna changamoto kubwa sana linapozungumzwa swala la hesabu. Yaani katika mataifa yetu ya Afrika ya hesabu ni changamoto sana, hasa hizi hesabu zinazohusu biashara. Yaani uelewa wa mashabiki wengi kuhusiana na thamani bado uko chini, sawa? Yaani ni rahisi mtu kubisha thamani kwa sababu kwanza hajui thamani ni nini au inahusisha nini na nini, ila wanahitaji kueleweshwa kwamba inapozungumzwa thamani inahusisha vitu vingi vingi vingi. Nitakupa mfano tena. Yaani kwa mtu ambaye anasema bilioni 100 ni kubwa, unastaajabu kidogo, unajaribu kumuuliza, umeangalia mapato na matumizi ya timu? Mapato na matumizi ya timu wameyasoma yakiwa kama bilioni 25 hivi. Bilioni 25 imetumika, bilioni 25 imeingia, ikabaki balance ya milioni 300. Umeona? Sasa timu ambayo inaingiza bilioni 25 kwa msimu mmoja, bilioni 100 ni kama misimu minne tu. Ni pesa ambayo misimu minne inakuwa ishatimia, sawa? Lakini pia bilioni 100 kwa timu ambayo bajeti yake wanaoenda kuianza nayo kuanza msimu wametaja ni bilioni 30, si ndio?
Unakataaje kuambia hii timu ina thamani ya bilioni 100 wakati ushaambiwa bajeti yake tu kwa msimu inayoenda kuanza imetenga bilioni 30? Unaona? Kwa hiyo unastaajabu mtu anaposema bilioni 100 alafu bado yeye akawa anaona kwamba ni kubwa sana. Unajiuliza okay fine. Yani yeye anatakaje ushabiki? Anataka itajwe bilioni 50 au bilioni 20? Fine, tuseme thamani yake ni bilioni 20, si ndio? Katika bilioni 20 mchezaji tu mmoja wa hiyo timu jana tumetangaziwa pale thamani yake imepanda mpaka kufikia bilioni 5 Mzize, dola milioni 2, bilioni 5. Sasa timu ya bilioni 20 inawezaje kuwa na mchezaji mmoja tu ana thamani ya bilioni 5? Ni kama robo. Hapo sijazungumzia kuhusu asset, maanake viwanja, sijazungumzia kuhusu logo, nembo yao ile inatumikaje kibiashara, sijazungumzia kuhusu mikataba, umeona, ambayo makampuni yanaingia. Timu hiyo ya Yanga kuna kampuni inaingia inaweka bilioni 21. Sasa wewe mtu anapokuambia hii timu ina thamani ya bilioni 100 unakataa vipi? Wakati watu wameweka pesa, mtu mmoja anaweka zaidi ya bilioni 21. Na hiyo haifungi ukurasa kwamba wadhamini wametosha, si ndio? Hivyo washajiuliza kwamba ikatokea labda wamekuja wadhamini watano wana bilioni 20 20 wote kwa pamoja itakuwa kiasi gani? Maanake unavyoambiwa bilioni 1 pia kwa tafsiri nyingine ni sawa sawa leo tuseme jamani, timu ya Dar es Salaam Young Africans inauzwa, si ndio? Ametokea labda tajiri kutoka sehemu mbalimbali duniani anaitaka timu ya Yanga, utaiuza kwa shilingi ngapi? Leta shumu umeuza Yanga kwa bilioni 50, si ndio? Yule mtu kainunua Yanga kwa bilioni 50. Alafu msimu unaofuata ikaja mikataba kama mitatu ya bilioni labda 40 40, wewe uone kama timu itakuwa imeuzwa kwa hasara? Yaani ukipiga tu mahesabu madogo. Kwa mimi kwa imani yangu hata hiyo 100 naona ni ndogo. Ushaona? Ni ndogo kwa nini? Kwa sababu timu zetu kwa sasa hivi zinapoelekea zinakuwa kwa kasi. Sijui umeelewa. Timu zetu ni biashara na zinafuatiliwa. Miaka mitano nyuma Simba ilikuwa na thamani ya bilioni ngapi? 20, si ndio? Jiulize ndani ya miaka mitano thamani imeongezeka mara ngapi? Maana Simba na Yanga haziachani sana. Ndani ya miaka mitano thamani ya timu inaweza kupanda mpaka kufikia bilioni 100. Unajiuliza, je, kama uwekezaji utafanyika mkubwa baada ya miaka 10 hizi timu zitakuwa mbali sana, unajua. Ushaona? Kwa mimi nadhani wanaobisha sio kosa lao, pia ni elimu ya masuala ya biashara, masuala ya hesabu, masuala ya thamani. Kwa hiyo wasibishe, kwa sababu halikuwa tamko la kukurupuka kwamba mtu ameamua tu kiongozi aseme bwana timu yetu iko hivi. Watu walienda wakafanya tathmini, wakafanya research ya kutosha, tena watu ambao tuheshimu fani zao, sawa. Waliofanya uthaminishaji ni watu waliobobea, sawa. Ni kampuni ambayo imebobea, ikapewa zabuni, ikashinda, ikafanya tathmini, ikarudi. Kwa hiyo nadhani wangeomba fact. Yaani wale mashabiki ambao wana upeo zaidi au wao wasemaji huko pembeni wangeomba fact kwamba mmetaja bilioni 100 kwa kigezo kipi, si ndio hivyo? Ili sasa wapewe majibu, imetaja bilioni 100 kwa kigezo 1, 2, 3, 4. Lakini mtu anapokuja kuzungumza kwamba nadhani kuna wachambuzi ndio waliwapotosha watu, sababu wakati mkutano unaendelea niliona maandiko, mchambuzi mmoja akasema Al Ahly yenyewe peke yake ina bilioni 110, Yanga itakuwaje na 100? Anachoshindwa kuelewa ni kwamba thamani ni wewe unavyojiweka. Yaani thamani ni wewe unavyojiweka, sio kwa sababu fulani anafanya kitu fulani. Yaani thamani ni wewe unavyojiweka. Tukiangalia huko kwenye nchi zilizoendelea watu wana makumbusho, si ndio? Vinauzwa vitu vya kale. Unaweza ukashangaa kiatu tu alichochezea labda Pele miaka hiyo, si ndio? Leo hii kinanadiwa thamani yake ikauzwa dola milioni hata 10 na watu wakatoa kwa sababu imetengenezwa. Mara pengine thamani nayo inatengenezwa na wewe mwenyewe. Wasishangae, wasianze kufananisha kwamba sijui Mamelodi au Al Ahly, kila mtu anajibrandi kivyake. Ushawishi wa soka, nitakwambia kitu, ushawishi wa soka mashariki mwa Afrika unakuwa siku hadi siku. Umeelewa? Kuliko kaskazini, kuliko kusini. Wao ni watu ambao walitutangulia, wamepiga hatua. Lakini sisi tunakuwa kwa kasi. Fan engagement ni kubwa, Watanzania wanapenda timu zao. Supporters ni wengi sana kwenye Tanzania ukizungumzia mapenzi ya mchezo wa mpira kama mpira na siku zinavyozidi kwenda. Alafu kitu kingine, tathmini ilikuja wakati gani? Tathmini ya thamani ya timu ilikuja wakati Yanga wako katika mfumo wao wa mabadiliko. Si umenielewa? Maana kwenye mfumo wa mabadiliko kuna hatua.
Hatua ya kwanza ni ujue thamani. Ukishajua hiyo thamani ni rahisi sasa hata kwenda huko kwenye hisa. Sawa, ujue sasa wawekezaji na timu wanagawanaje hizo share. Kwa hiyo ni hatua ya kwanza ambayo watu wameanza kupanic. Umeona, hii ni hatua ya kwanza na ni ya msingi, na mimi naamini walitakiwa kupongeza uongozi wa Dar es Salaam Young Africans. Kwa nini nakwambia hivyo? Kwa sababu kama kuna mambo ya ziada uliyasikiliza, uongozi wao wamekuwa ni watu wenye kujifunza, hawajakurupuka. Mfumo wenyewe wa mabadiliko wamejifunza kutoka Spain, si ndio? Wamejifunza kutoka La Liga, wameweka pesa nyingi sana huko, sawa, kupata mfumo wa namna ya kuendesha vilabu kisasa. Kwa hiyo hata ile thamani ni moja ya vitu ambavyo wamejifunza kutokea La Liga Spain, sawa. Kwa hiyo wao wanaopinga au labda wao nadhani nao wangekaa mezani, ni swala la hoja tu. Wakae mezani na waliotoa hiyo ripoti waambie. Nimekumbuka kitu kingine. Rais wao pia Dar es Salaam Young Africans alikuwa anaongelea kwamba alisafiri akaenda Brazil, Rio de Janeiro, akakutana na timu ya Botafogo, kazungumza na uongozi katika hiyo nao kuambia kujifunza. Akawa ameongea nao namna gani ya kusaidia mpira kukuza, na anakili wale walikuwa wanamwambia kwamba wamezoea sana Afrika ya Magharibi katika soka ndio ipo kwenye ramani nzuri kuliko huku tulipo sisi Mashariki. Yote ni kushawishi uwekezaji, sawa, kwenye soka upande wetu wa Afrika Mashariki. Ukiangalia hata wameanza kuajiri watu ambao wapo kwa ajili ya kukuza soka la vijana, watu wakubwa tu, ushaona. Kwa hiyo hizi ni focus za timu. Thamani ni kitu cha kwanza. Ukishajua thamani, cha pili kitakachofuata ni kujua sasa kwa thamani hii inajibrandi vipi. Umeelewa? Kwa hiyo nikirudi tena kwenye hilo swala tunalozungumzia hapa la bilioni 100, kwangu mimi ukiniuliza nakwambia ni sahihi. Na kwa hii mipango ambayo naiona inazungumziwa, ndani ya muda mfupi tutatoka hata hapo kwenye bilioni 100, tutakuwa tumeenda kwenye level za juu zaidi. Si umeelewa? Ehe, na mwisho kabisa narudi tena kuwauliza hao ambao wana wasiwasi, si ndio? Kwa mfano leo ukipewa uthaminishe tu kikosi tu, achana na uwanja, sijui eneo liko Jangwani, achana na bei ya nembo, achana na maana kodi tu za wanachama kwa mwaka wanachangia zaidi ya bilioni 1. Kodi tu. Matangazo ya Azam waje na thamani yake, SportPesa waje na thamani yake. Kikosi tu chenyewe kile kama kikosi, kama kikosi, mchezaji mmoja mmoja. Kama mchezaji mmoja amefika bilioni 5, wachezaji wa milioni 200 200 wako wangapi mle, wa milioni 300 wako wangapi? Ushaona? Wa bilioni mle. Kwa leo tuseme tumuuze Pacome saizi, si ndio? Tuseme tumuuze Mzize saizi, si ndio? Tuwauze kina Maxi Mpia, tuuze wale wachezaji. Unajua thamani ni vitu vingi. Mimi naongelea tu wachezaji, achana na ile nembo ambayo thamani yake tu nembo kibiashara. Natamani tungekuwa tunajua thamani ya hizi nembo zetu kibiashara kama wenzetu walioendelea wanavyojua. Yaani thamani tu ya nembo, mtu kuingia mkataba na wewe kutumia nembo yako. Yaani ukipata kampuni kubwa duniani ni zaidi ya hiyo bilioni 100. Hapa siongelei timu, mimi nazungumzia tu nembo yako, ile logo yako, ukaingia ubia na kampuni kubwa duniani wafanye biashara na wewe, inaweza kuvuka hiyo bilioni 100 kwa wale makampuni makubwa zaidi. Si umeona? Kwa hiyo nadhani changamoto kubwa ni uelewa. Uelewa wa watu umekuwa mdogo, na siwalaumu kwa sababu haya ni mambo, hii ni fani. Tunapozungumzia hesabu, tunapozungumzia biashara ni fani ya watu. Tunapozungumzia statistics, na nimeona mara nyingi Watanzania wanabishana sana na takwimu. Hata hizi zile takwimu zinatokaga zile za dunia kwamba klabu fulani iko, yani ukitaka kuona Watanzania wanabisha au mashabiki wa soka ni kwenye takwimu. Lakini sasa unajiuliza, je, wanaoelewa juu ya hizo takwimu? Umeona? Na kingine tunakosea wachambuzi, wachambuzi wenyewe ndio wanakosea kwa sababu washabiki wengi wanasikiliza mchambuzi amesemaje. Umeona? Bila kujua wachambuzi nao ni binadamu. Kuna muda hizi takwimu, hebu nenda na wewe kachimbe, uwe na data zako, ndio uje unabishana kwa hoja. Na unavyosema 100 ni kubwa, basi useme je, wewe unavyodhani wewe ni 50 au 30, afu na wewe uje na fakti zako, utuambie na wewe utafiti wako umefanya wapi. Hivi vitu vya namba bwana, sio vitu vya kukaa unaamka tunasema 100 kubwa. Okay, sawa, 100 kubwa. Wewe unataka ngapi? 60. Sasa tuambie sasa. Chukua peni na karatasi, tuambie hiyo 60 unaigawaje? Asset ikoje, fan engagement ikoje, asset zake, mali zake Yanga zote unazijua wewe?
Mapato yake Yanga yote wewe unayajua? Jezi anauzaje, mikataba yake wewe unaijua? Umeona? Hawa wawekezaji hawa, kuna mwekezaji nimeona ameweka bilioni kama 40, si ndio? Mtu huyu kwa miaka kadhaa, mwingine bilioni 20. Tukizungumzia wawekezaji tu zaidi ya bilioni 60 walioweka pesa zao. Hasa hawa watu wao nadhani hawana akili kwamba waende kuweka bilioni 60 katika timu ambayo thamani yake ni bilioni 20. Umeona? Yaani tupunguze ile kujua sana, yani tupunguze kujua sana. Mambo mengine yamekaa kisomi zaidi. Na ndio maana hata Engineer Hersi mwenyewe hakuwa na maamuzi hayo ya kwenda pale kwenye mkutano mkuu. Yeye akakaa akasema jamani, Yanga thamani yake bilioni 300. No. Unatakiwa ufuate protocol, watafute wataalamu wenyewe. Maana mpaka wao wanatafuta kampuni, manake Yanga wenyewe hawajui thamani ya timu. Wakasema sisi sasa tuende kwa waliosomea takwimu, tufanye nao kazi. Wamefuata hizo hatua, wameenda kwenye makampuni, kampuni zimelipwa, zimeenda huko, zimechukua data na kila kitu, zimerudi na majibu haya hapa. Kwa wameheshimu, wao wameheshimu taaluma za watu. Na sisi hapa watu wa mpira tuheshimu nini? Taaluma za watu wengine. Unavyobisha, bisha na sababu. Unavyobisha, bisha na nini? Na data, uje na hoja. Sawa, uje utuambie kama ni 30 wenzetu unavyoona, na wewe utuambie umepata pateje kihesabu zaidi. Nadhani kwa hivyo.
Nadhani hapo MTILASON wameelewa vizuri sana wadau wa soka, na bila shaka watakuwa kwa karibu sana kusikiliza ambao wanatoa hizi takwimu, watu wa fedha kiujumla, kuliko kusikiliza tu wachambuzi pekee yao. Nimeona hata leo msemaji wa Young Africans wakizungumzia kwamba kwenye vipindi waiteni pia watu wa takwimu, watu ambao wanajua masuala ya fedha waweze kuchanganua vizuri kuliko wachambuzi binafsi kuweza kuzungumza.
Na hapo hapo kwenye kumalizia, naongezee kitu. Ni ugonjwa mkubwa tunao Tanzania kwenye profession, si unanielewa? Ni rahisi mtu kusema mwalimu ameanzisha kikosi gani pale, alitakiwa mwanzishe fulani, unaelewa? Bila kuheshimu huyu ni kocha na ile ni fani yake kasomea. Sisi Watanzania ni wale watu ambao tunajua kila kitu, si umeelewa? Mtu anaweza akakwambia kocha wa viungo bwana anawapa mazoezi rahisi, mazoezi, umeelewa? Lakini unamuuliza okay, unayo taaluma ya training ya hayo mazoezi kwamba mchezaji anaanza level gani anaenda level gani? Haya, mwamuzi anaweza akawa anaamua sheria muda fulani. Of course sheria ni kitu cha wazi, lakini tunao Watanzania wengi ambao wanajua kila kitu. Akwambia pale hakutakiwa amue hivi pale. Okay, sisi hatukatai, tunapokea, lakini wewe unaelewa hiyo taaluma? Umeona? Kwa hiyo tusio waongeaji sana, yani mpaka kufikia kudharau taaluma za watu wengine. Si umeelewa? Kwa kama ni mwamuzi anajua kanuni zake. Kukosea kupo, lakini kocha anajua nianze na nani, kocha amesoma mchezo, anajua afanye mabadiliko gani. Ndio hao watu ambao mwalimu anapewa timu baada ya mechi 6 anataka apate matokeo, wakati mwalimu anatengeneza kikosi bado. Yani tunakuwa wajuaji mno. Hiyo sifa tunao Tanzania. Kwa tulipofikia sasa hivi tutoke huko. Tuwe tunaenda sasa kwa fact. Twende kwa takwimu, twende kwa mahesabu, tuachie watu ambao wana taaluma fulani, tuachie taaluma yao, lakini tusio wale wasemaji au wajuaji wa kila kitu, tunaharibu na tunakosea. Yeah.
Mimi nikushukuru sana Bwana MTILASON kwa time yako.
Asante pia kaka.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.